Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Ijumaa ya leo iliyopata kibali machoni pako. Mungu wa neema yote, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na kwa neema yako Mungu wetu umetukirimia neema ya wokovu na pumzi yako ya uhai katika siku njema leo, ili Mungu tukapate kukutukuza wewe. Tunakushukuru, mikononi mwako ziko bonde za dunia, nasi kama kondoo wa malisho yako tuna kila sababu ya kukutukuza na kulihimidi jina lako kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Bwana unatutendea. Tunalindwa kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Na sisi tuna kila sababu ya kukutukuza wewe Bwana, maana ndiwe Mungu ambaye unatutendea mambo makuu katika maisha yetu. Hivi tulivyo ni kwa sababu ya neema yako. Tunauona utukufu wako kwa namna ya ajabu mno Bwana, na hivyo tunakurudishia heshima, adhama na mashangilio makuu katika maisha yetu ya kila siku. Pokea Mungu wetu sifa, heshima na utukufu. Baba, tunanyenyekea mikononi mwako tukiomba rehema. Sisi ni wanadamu tu Bwana, kila wakati tunapungukiwa na utukufu wako, kila wakati tunapungukiwa na neema yako. Baba, tunaomba uturehemu kwa sababu ya mawazo mabaya ambayo tumewaza vitandani mwetu. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu turehemu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ninakushukuru Mungu mwaminifu kwa neema hii ya kipekee kabisa Bwana, ambayo Mungu umetujalia kuwa hivi tulivyo, tukasikie neno lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza Mungu akubariki kuungana pamoja nasi kwenye maombi yetu ya leo asubuhi hii, siku yetu ya tano ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii ya siku 40 kwa ajili ya kumaliza mwaka na kuanza mwaka. Haya yamekuwa ni maombi mazuri ambayo tumemwona Mungu akitutia nguvu sana, tumemwona Mungu akituimarisha, tumemwona Mungu akitusaidia, tumemwona Mungu akitupigania, na kwa neema yake Mungu amekuwa akitenda mambo makubwa sana. Kwa hiyo nikushukuru wewe mpendwa mwana wa Mungu kwa sababu ya wingi wa maombi yako ambayo umekuwa ukiniombea. Mungu akubariki mahali popote ulipo wewe, endelea kuungana pamoja nasi kwenye maombi haya. Kama ulikuwa umechelewa kuungana pamoja nasi, nikusihi katika jina la Yesu, ungana pamoja nasi. Leo ni siku ya tano, tuna siku 35 mbele yetu. Kwa hiyo bado unayo nafasi ya kuweza kuungana pamoja nasi kwenye haya maombi. Kwa hiyo nikukaribishe mpendwa mwana wa Mungu kwenye mfululizo wa maombi haya ya siku 40. Ombi letu la msingi kabisa limekuwa kumshukuru Mungu kwa wingi wa rehema na fadhili zake ambazo zimekuwa nasi katika mwaka huu tangu tuanze mwaka. Leo ni siku ya 18. Tunapouangalia mwaka huu, tunaiona neema ya Mungu isiyokuwa ya kawaida. Tunamwona Mungu aliyetubeba katika mbawa zake tangu tuanze mwaka huu. Na mbele yetu tukiwa tumebakiza mwezi mmoja na siku chache, tunaiona neema ya Mungu kwa namna ya ajabu mno. Sisi ni akina nani? Sisi ni akina nani mpaka tustahili hivi? Lakini ni Mungu aliyetustahilisha. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumtukuza huyu Mungu mkuu aliyetustahilisha kuwa sehemu ya watoto wake ambao tutaenda kumtumikia. Leo kwenye siku yetu ya tano ya mfululizo wa maombi yetu haya, Pamoja na kumshukuru Mungu, pamoja na rehema, pamoja na toba, pamoja na utakaso, ombi letu ambalo ningependa tulibebe kwenye siku yetu ya tano, na nitakuongezea na maombi mengine, ni kwenda kumwomba Mungu atupe neema, neema ya kusaidiwa na Mungu kwenye maeneo ambayo tumekuwa dhaifu mwaka huu. Tulivyoanza kumtumikia Mungu mwaka huu, kuna maeneo tumekuwa wadhaifu. Kama wewe hukuwa mdhaifu, Mungu akubariki. Lakini kuna maeneo tumekuwa dhaifu, hatujaweza kufanya kwa uzuri, hatujaweza kufanya kwa upana. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kumsihi Mungu atupe neema ya kutusaidia kwenye maeneo ambayo hatukuwa imara, tulikuwa wadhaifu. Kuna neno moja linasema kwamba katika kitabu cha Mhubiri, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Tunapoenda kumalizia mwaka huu, umebarikiwa mwisho wetu kuliko mwanzo tulioanza na Mungu katika mwezi Januari. Kwa hiyo tukaitumia nafasi hii kumwomba Mungu atupe neema ya kutusaidia kwenye maeneo ambayo tumekuwa dhaifu. Waebrania sura ya 12. Tusoma mistari mingi kidogo. Anasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyeyastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu, hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usidharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana mpenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Na pamoja na hayo, tulikuwa na baba zetu wa kimwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi ni afadhali sana basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vema, bali yeye kwa faida yetu, ili tushiriki utakatifu wake. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza, mkaifanye miguu yenu njia ya kunyoka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe. Mpendwa mwana wa Mungu, maandiko matakatifu yanatufundisha kwamba kwenye maisha ya kuishi hapa duniani, yamkini mtu akawa na dhambi au mzigo unaomzinga kwa upesi, unaomsumbua kwa haraka, unaomtesa kila wakati. Yamkini kuna mzigo huo au dhambi hiyo. Mzigo huo unaweza ukawa ni huzuni, mzigo huo unaweza ukawa ni hasira. Sijui kama ulishawahi kukutana na watu wenye hasira. Kimkanyaga kidogo tu, hasira yake ataporomosha matusi yote mpaka shetani anashangaa.
Yaani kuna mzigo mtu ameubeba, kila wakati unamtesa, kila akigeuka kushoto anao, akigeuka kulia nao, akigeuka magharibi na mashariki anao. Kuna mzigo mtu umemtesa. Iko dhambi ambayo imemtesa mtu katika mwaka huu. Amejitahidi, amejitahidi kweli kweli, lakini anashindwa. Kila akijaribu. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi, dhambi ya uongo imenishinda kabisa. Kila nikijitahidi inanishinda. Kila nikijitahidi siwezi nikakaa nikazungumza mambo 10, moja nisiweke uongo, moja nisiweke chumvi, hamna, siwezi. Dhambi hii inanitesa, ninatamani kuacha, kwa sababu kila wakati ninapozungumza uongo Roho Mtakatifu ananishuhudia na ninakosa amani. Nifanye nini mtumishi? Iko dhambi mtu imemtesa. Yamkini dhambi hiyo inayomtesa kwa haraka inawezekana ikawa ni uongo, inawezekana ikawa ni uzinzi, inawezekana ikawa ni uasherati, inawezekana ikawa ni uchafu wao wote unaomnajisi. Ni dhambi gani ambayo imetutesa, imetuzinga kila wakati katika mwaka huu? Ni mzigo gani umetuelemea, mpendwa mwana wa Mungu, kiasi kwamba tumeshindwa kumtumikia Mungu kwa uaminifu, tumeshindwa kujidhabihu kwa uaminifu mbele za Mungu? Ni dhambi gani? Katika hiyo dhambi ndio ninayotaka tuibebe, tuipeleke msalabani, Mungu akaweze kutusaidia. Kwa sababu ya mazingira hayo, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anatushauri, hebu tumtazame Yesu. Historia ya Bwana wetu Yesu Kristo, hakuwahi kutenda dhambi. Alimtumikia Mungu kwa uaminifu hapa duniani. Na ndio maana inasemwa kwenye maandiko ya kwamba kwa sababu hiyo alifanyika kuwa wokovu kwetu sisi wanadamu. Kwa sababu hiyo yeye ambaye hakuwahi kutenda dhambi anaweza akawasaidia watu. Mahali pengine inasema kwamba kwa sababu hiyo yeye alijaribiwa kama sisi na hakutenda dhambi, hivyo anaweza akawasaidia hata wengine wanaojaribiwa. Kwa hiyo iko dhambi ambayo imetutesa kwa upesi. Tunahitaji neema ya Mungu ya kutusaidia kutoka kwenye dhambi hiyo. Tunahitaji neema ya Mungu ya kutuvusha kutoka kwenye dhambi hiyo. Tunahitaji neema, na anasema tumtafakari yeye Kristo aliyeweza kuyastahimili yale mapingamizi makubwa pale msalabani, lakini alikuwa anafanya hivyo kwa ajili yetu. Hata anatuonya kwamba tusije tukafika mahali tukachoka tukazimia mioyo yetu. Mpendwa mwana wa Mungu, kuna nyakati ambazo dhambi fulani ikitutesa, mzigo fulani ukitutesa, huwa tunafika wakati tunachoka, tunashindwa kumtumikia Mungu. Huwa tunafika wakati tunazimia, tunaona kuna haja gani sasa ya kumtumikia Mungu? Kuna haja gani? Ukipita kwenye mazingira ambayo ukakutana na changamoto za kwenye makundi yetu ya kumtumikia Mungu, unaweza ukakata tamaa ukasema, kama wokovu ndo hivi, kuna sababu gani ya mimi kuendelea kumtumikia Mungu? Kuna sababu gani ya mimi kukaa kwenye maisha ya wokovu? Yaani unaweza ukapita kwenye mazingira ambayo ukasema ukachoka, ukazimia moyo. Lakini mpendwa mwana wa Mungu, neno hili la kinabii Bwana amenituma kwako, usichoke wala usizimie moyo. Anasema hatujafanya vita hata kumwaga damu tukishindana na dhambi. Wakati tunaanza mwaka huu niliwaambia baadhi ya watu ambao tulikuwa tunatembea pamoja kwenye maombi, nikawa nawaambia kwamba kiuhalisia inawezekana sisi kwenye kanisa letu la Agano Jipya leo na kwenye baadhi ya mazingira tunaishi maisha ya luxury mno. Tunaishi maisha ya luxury mno. Hatujafanya vita hadi kumwagika damu tukiwa tunashindana na dhambi. Hatujafanya vita ndugu. Hatujafanya vita. Kuna watu wamefanya vita kwa namna hiyo. Kuna vita watu wamefanya wakipigania imani, wakitetea imani. Kuna watu wamepita kwenye vita. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, ninatamani sana leo tukamuombe Mungu neema ya kusaidiwa na yeye kwenye maeneo ambayo tumekuwa dhaifu mwaka huu. Wewe unajua mpaka hivi tunavyozungumza kwenye tarehe 18 hii mwezi wa 11, unajua ni maeneo gani umekuwa dhaifu. Unajua ni kwenye maeneo gani hujaweza kumtumikia Mungu vizuri, na unatamani kuwa bora, unatamani kusimama imara, unatamani kumuonyesha Mungu ya kwamba sasa uko tayari kubadilika. Ninataka twende tukamuombe Mungu. Hiyo litakuwa ombi letu la kwanza, kuomba neema ya kusaidiwa kwenye udhaifu ambao tu umekuwa ukitutesa katika mwaka huu. Hili litakuwa ombi letu la kwanza ambalo ningependa tulibebe tunapoomba rehema na toba na kumshukuru Mungu. Hili likawe ombi letu la msingi sana, na kutoka hapo ninayo maombi mengine kadhaa ambayo nitakushirikisha tukaombe pamoja kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika siku nzuri ya Ijumaa ya leo. Sasa ningependa tukajidhabihu kwa kuanza kuomba maombi yetu kama ilivyo desturi. Tutaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba rehema na utakaso. Ili ni ombi muhimu sana. Tena kuomba rehema na utakaso mbele za Mungu. Lakini pia nitakuongoza katika ombi litakalofuata. Nitakuongoza katika ombi ambalo litakalofuata, lakini kwanza twende mbele za Mungu tukaombe rehema na toba. Nimekuwa nikisema dhambi ni kama ugonjwa wa nafsi, lakini toba ni kama mchakato wa uponyaji wake. Kwa tutaenda mbele za Mungu kumsihi Mungu atusamehe kwa uovu, makosa na dhambi ambazo tumemtenda Mungu katika mwaka huu. Tukamwambia Mungu atusamehe tu. Tukamwambia Mungu atusamehe kwa sababu tumepungukiwa na utukufu wake katika mwaka huu. Lakini Mungu aturehemu kwa kadiri ya wingi wa rehema zake. Kwa kweli Mungu akatusamehe. Yeye ni Mungu mwingi wa rehema, ni Mungu mwaminifu, yeye ni Mungu anasamehe. Sema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, nitasikia kutoka mbinguni, nami nitawasamehe na kuwaponya nchi yao. Kwa tuende mbele za Mungu kwa ajili ya toba na utakaso, tukamwambia Mungu atusamehe, tukamwambia Mungu aweze kututakasa. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya Ijumaa ya leo, Ijumaa yenye neema, Ijumaa yenye baraka. Ninakushukuru Mungu, sante kunikirimia siku nzuri ya leo. Ninatubu uovu wangu, makosa yangu na dhambi zangu. Baba, ninaomba unirehemu. Ninakusihi Mungu wangu unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, naomba unitakase kwa damu yako thamani katika roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Hebu nenda mbele za Mungu kwa kinywa chako sasa, omba rehema, omba utakaso, unganisha na kuomba na kumshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi katika mwaka huu. Baba, katika jina la Yesu tunainua sauti zetu mbele zako Bwana, tukiomba rehema Bwana. Sote tumepungukiwa na utukufu wako, sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Tangu mwaka huu ulivyoanza mpaka Ijumaa ya leo tumepungukiwa na utukufu wako Mungu kwa namna mbalimbali. Tumepungukiwa na utukufu wako Bwana. Baba, tunaomba utusamehe asubuhi ya leo. Tunaomba Mungu uturehemu asubuhi ya leo. Tunaomba Baba yetu utusamehe, e Mungu, uovu wetu, makosa yetu na dhambi zetu. Baba, tunaomba utusamehe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unajua jinsi ambavyo tumekuwa waongo, tumekuwa sio waaminifu mbele zako. Tunaomba Baba uturehemu. Unajua matendo yetu Jehova katika mwaka huu. Mungu, ninaomba uturehemu, na ninaomba Baba ututakase kwa damu yako Yesu, ili tupate kibali cha kuweza kukisogelea kiti chako cha rehema kwenye maombi yetu ya Ijumaa ya leo. Kwa damu ya Yesu Kristo, Baba, ninaomba utakaso kwenye roho zetu, kwenye nafsi zetu na kwenye miili yetu. Mungu wa neema yote, tunapenda kutumia nafasi hii kukushukuru Mungu wetu uliyetembea nasi katika mwaka huu mzima. Baba, tunakushukuru, umetulisha huku tuacha tufe na njaa. Mungu umetulisha, Tumeuona upendo wako wa ajabu katika mwaka huu. Kuna nyakati tulitindikiwa kabisa, lakini kama neno lako Mungu linavyosema, umetufundisha kuwa navyo, umetufundisha kupungukiwa, umetufundisha kushiba, umetufundisha kuwa na njaa. Katika mambo yote, o Mungu, umefanyika kuwa baraka. Katika mambo yote tunayaweza mambo haya yote kupitia wewe Kristo unayetutia nguvu. Baba, ninaomba ututie nguvu tena asubuhi ya leo. Baba, pokea shukrani kwa jinsi ambavyo umetulisha, kwa jinsi ambavyo umetunywesha katika mwaka huu. Tunakushukuru Mungu. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Ndipo sababa tunakuja mbele zako Mungu wa neema yote, tunakuja mbele zako Baba, tunaomba neema Mungu ya kutusaidia kuishi maisha ya utakatifu ya kukutukuza wewe Bwana. Tunaomba neema ya kusaidiwa Mungu kwenye maeneo ambayo katika mwaka huu tumekuwa dhaifu. Neno lako Mungu linasema katika Petro wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 11. Neno lako linasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi tuwe na akili, tukeshe katika sala. Zaidi ya yote tuwe na juhudi nyingi katika kupendana, kwa maana upendano husitiri wingi wa dhambi. Tena Bwana ukaongeza kusema, tukaribishane sisi kwa sisi pasipo kunung'unika, kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama tuitumie kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Baba yangu na Mungu wangu, mikononi mwako ziko neema mbalimbali za Mungu unawezoweza kutupa. Baba, tunakuja mikononi mwako asubuhi ya leo. Tunaomba Mungu wetu na Baba yetu utupe neema ya kutusaidia katika maeneo mbalimbali ambayo tumekuwa wadhaifu. Kuna maeneo kadha wa kadha ambayo Mungu tumekuwa wadhaifu katika mwaka huu. Kuna maeneo Bwana hatujaweza kukutumikia vizuri kwa sababu tumekuwa wadhaifu. Tumekuwa wadhaifu Mungu. Ninaomba Baba uturehemu. Mungu wangu, ninaomba uturehemu. Turehemu kwenye maeneo ambayo Bwana dhambi zilitulemea. Uongo, uzinzi, uasherati, usagaji, ulawiti, wizi, ujambazi. Mungu, kila aina ya uovu, makosa na dhambi ambazo tumetenda mbele zako Baba yetu, unajua jinsi ambavyo tumekuwa dhaifu. Mungu, ninaomba uturehemu sana. Baba wa milele, ninaomba uturehemu sana. Mungu wangu mtakatifu, ninaomba uturehemu. Baba wa milele, ninaomba uturehemu. Kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, ninakusihi Bwana uturehemu. Turehemu Baba, kwa sababu tumekuwa wadhaifu, tumeshindwa kulitumikia kusudi lako. Wakati mwingine kwa sababu ya udhaifu huu tumekata tamaa kukutumikia, tumezimia mioyo, kwa sababu Bwana Yesu tumejikuta tukianguka mara kwa mara. Mungu wetu, ninaomba tusamehe. Hebu endelea kuomba mpendwa mwana wa Mungu, endelea kuomba, endelea kumwomba Mungu. Mtajie maeneo ambayo umekuwa dhaifu, mwambie Mungu ninahitaji kutiwa nguvu tena kwa upya, kwa sababu kuna eneo hili nimekuwa dhaifu katika mwaka huu, sijaweza kutumikia vizuri. Hebu mwambie, wewe unajua ulikuwa umeagana nini na Mungu, unajua wewe mwenyewe ulikuwa umemwambia Mungu nini, lakini Mungu yuko tayari kwenda kutusaidia tena katika mwaka huu tunapofikia mwisho kabisa, na anaweza akatupa mwanzo mwingine mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunanyenyekea mikononi mwako Mungu wa mbinguni. Utusaidie Roho Mtakatifu. Tunaomba neema ya kusaidiwa na wewe Bwana, neema ya kusaidiwa na wewe kwenye maeneo ambayo Mungu tumekuwa dhaifu. Tunaomba neema Bwana, tunaomba neema Mungu wa mbinguni, tunaomba neema Jehova ya kusimama imara katika kulitumikia kusudi lako Baba. Ninaomba neema katika jina la Yesu Kristo, ninaomba neema Bwana, utusaidie Mungu, utusaidie Jehova, utusaidie Mungu mkuu katika jina la Yesu Kristo. Rehema zako Mungu zatosha, zatosha Mungu wetu mwaminifu. Ninaomba ututakase na kututia nguvu, tukasimame kama mawakili wa siri zako Mungu. Tusaidie Mungu wetu na Baba yetu. Baba, katika jina la Yesu twaja mbele zako Mungu tukiomba neema ya kukutumikia wewe na kuifanya kazi. Tunaomba neema ya utayari wa kuifanya kazi yako Mungu, hasa tunapofikia ukingoni mwa mwaka huu, lakini pia tunapoenda kuanza mwaka mwingine katika mapenzi yako. Baba wa rehema zote, tunanyenyekea mikononi mwako, tunaomba Mungu neema ya utayari wa kuifanya kazi yako. Haijalishi katika mwaka huu tulikatishwa tamaa kwa kiwango gani, haijalishi mwaka huu tulikatishwa tamaa kwa namna gani, maneno mbalimbali yatukatisha tamaa. Baba, katika jina la Yesu tunaomba neema sasa ya utayari wa kuifanya kazi yako. Huisha Mungu mioyo yetu, hata kwenye mazingira ambayo tulianguka mno, lakini Mungu huisha Bwana. Tuhuishe Mungu wa mbinguni, tuhuishe Baba wa milele, tuhuishe Mungu mtakatifu, tuhuishe Bwana wa mabwana, tuhuishe Mungu wetu, tuhuishe Baba. Ninaomba Mungu utuhuishe kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninaomba Baba utuhuishe, utuhuishe Mungu wetu. Baba, ninaomba utuhuishe katika jina la Yesu. Tufanye Mungu kwa upya, tutengeneze Mungu, tutengeneze Bwana. Weka utayari wa kuifanya kazi yako ndani yetu, weka utayari wa kuifanya kazi yako ndani ya baba huyu, ndani ya mama huyu. Weka utayari Jehova, weka utayari Kristo, weka utayari Bwana wa mabwana, weka utayari Mungu mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Baba uweke utayari katika jina la Yesu Kristo. Sante Baba. Ndipo sa Mungu wetu na Baba yetu, twaja mbele zako, tunaomba neema utuepushe na uovu. Mpendwa mwana Mungu, twende tukamwombe Mungu atuepushe na uovu tunapoenda kutembea katika ngwe za mwisho kabisa za mwaka huu, miezi hii ya mwisho kabisa ya mwaka huu, siku hizi za mwisho kabisa za mwaka huu, twende tukamwombe Mungu atuepushe na uovu. Neno la Mungu linasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Inawezekana huko mwanzoni mwa mwaka huu tulianza vibaya, lakini sasa tunataka tukamalize vizuri na Yesu. Kwa hiyo hebu tuitumie nafasi tukamwambia Mungu atuepushe na uovu. Bwana Yesu mwenyewe anasema ya kwamba tunapoomba tumuombe Mungu atuepushe na uovu, atuepushe na uovu. Twende tukamwombe Mungu ombi hili. Hebu sema, e Bwana Yesu, neno lako linasema ya kwamba nikuite nawe utaniitikia, nawe utatuonyesha mambo makubwa na magumu nisiyoyajua. Asubuhi ya leo ninakuja mbele zako Bwana. Uko uovu umenizingira, uko uovu Bwana umenizingira, nami ninaomba Baba katika jina la Yesu unisaidie Mungu, unisaidie Bwana. Hebu nenda ukaombe, mwambie Mungu akuepushe na uovu. Baba, katika jina la Yesu twaja mbele zako Baba kama watoto wako tupendao, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba tuepushe na uovu. Uko uovu mbele yetu umepangwa na adui. Uko uovu wa mchana, uko uovu wa usiku, uko uovu kwenye biashara zetu, uko uovu kwenye mashamba yetu, uko uovu Baba katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Adui amejipanga kutupiga e Bwana, lakini katika jina la Yesu, kwa kuwa sisi ni watoto wako tunaosaidiwa nawe Mungu, tunauliza msaada wako Baba, tunauliza msaada wako Mungu wa neema, tunauliza msaada wako wa kutuepusha na maovu Bwana, tunaomba utuepushe na maovu Baba, ninaomba utufundishe Bwana, utuepushe na maovu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba utuepushe na maovu tunapoenda kutembea katika siku njema Ijumaa leo na katika sehemu ya siku zilizo mbele yetu. Baba, tunaomba utuepushe na uovu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema yako Bwana, ninaomba neema yako Mungu, ninaomba neema yako Kristo, ninaomba neema yako Bwana wa mabwana, ninaomba neema yako Mungu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ndipo sababu tunakuja mbele zako kuomba neema ya kuyajua maandiko na uweza wako Mungu. Oh Baba, tunatamani kuwa na uzoefu na nguvu zako Mungu. Pendwa mwana wa Mungu, ninataka twende tukamwambie Mungu kuhusu ombi hili. Mungu atupe neema ya kuwa na uzoefu na nguvu zake. Mungu atupe neema ya kuyajua maandiko na uwezo wa Mungu. Mungu atupe maandiko Mungu atupe neema ya kuyajua maandiko. Kwenye Marko 12:20 anasema, Yesu akajibu akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu? Kwa hiyo ndani yetu tuna kazi ya kuomba kwa ajili ya Mungu atusaidie kuyajua maandiko na kujua uweza wa Mungu kwenye maisha yetu. Twende tukamwombe Mungu kwa habari ya ombi hili, na Mungu wetu ataenda kufanya. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Baba, naja mbele zako kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Naja mbele zako Bwana, naja mbele zako Mungu, pamoja na baba huyu Pamoja na mama huyu, pamoja na kijana huyu wa kike na wa kiume. Tunatamani Mungu kuwa na uzoefu na nguvu zako Mungu, maana neno lako linasema kwamba tunapotea kwa sababu ya kutokuyajua maandiko wala uweza wako, na sisi si miongoni mwao wapoteao, bali ni miongoni mwao waijuao njia ya kuelekea Sayuni. Sisi si miongoni mwao wale wanaopotea, bali ni wale miongoni mwao wanaoijua njia ya kwenda uzimani. Baba, asubuhi ya leo tunaomba neema ya kuyajua maandiko na kuwa na uzoefu na nguvu zako katika maisha yetu kukutumikia wewe. Ni shauku ya mioyo yetu Baba kuwa na uzoefu na nguvu zako, kuwa na uzoefu na wewe Mungu, kuwa na uzoefu Bwana na ahadi zako. Tunatamani Mungu kuwa na uzoefu huu katika jina la Yesu Kristo. Ndipo sababu tunakuja mikononi mwako tukiomba kwa ajili ya ombi hili. Neema yako Mungu ikawe katikati yetu. Neema yako Mungu ikawe pamoja nasi. Neema yako Baba ikawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba ukapate kutusaidia. Tusaidie Mungu Roho Mtakatifu, tutie nguvu Bwana katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ndiye mwalimu wetu. Wewe ndiye mwalimu wetu. Tufundishe kwa habari ya maandiko. Tufundishe Mungu kwa habari ya kuwa na uzoefu na nguvu zako siku kwa siku. Tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Mungu wa neema yote, tusaidie Mungu Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tusaidie Bwana wa majeshi, tusaidie Mungu mkuu, tusaidie Bwana wa vita, tusaidie Mungu wetu aliye hai. Baba, ninaomba tusaidie kwa neema yako Bwana, ninaomba Mungu tusaidie kwa neema yako Kristo, ninaomba Mungu tuhurumie, tusaidie kuwa na maarifa ya kimungu ndani yetu, tusaidie Mungu tukaweze kuyajua maandiko, tusaidie Bwana wa vita katika jina la Yesu Kristo. Adui asipate nafasi ya kutuzuia kujifunza mafundisho ya neno lako Mungu, ili uweza wako wa maandiko uwe ndani yetu na neno lako Mungu likapate kukaa ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba ukapate kutusaidia. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, hebu twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu atuongezee imani. Tumwambie Mungu atuongezee imani. Ziko ahadi kubwa kwenye maisha yetu, Mungu anazungumza nasi kwenye Biblia, lakini zimezidi imani zetu. Twende mbele za Mungu tukaombe kwa ajili ya ombi hilo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, neno lako limesema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Yako mambo yasiyoonekana mbele yetu katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa kimwili, ambao Mungu tumekosa imani. Baba, tunaomba utuongezee imani. Wanafunzi wako Kristo walikufuata wakakwambia, Bwana tuongezee imani, na Mungu uliongezea imani. Ndipo nasi Bwana asubuhi ya leo tunakuja mbele zako, tunaomba Kristo utuongezee imani. Tunaomba Mungu wetu utuongezee imani. Tunaomba Bwana utuongezee imani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninaomba tuongezee imani. Tuongezee imani Mungu, tuongezee imani Kristo, tuongezee imani Jehova, tuongezee imani Baba, ninaomba tuongezee imani Jehova, ninaomba tuongezee imani katika jina la Yesu Kristo. Mungu mkuu, ninaomba tuongezee imani. Damu yako mwana-kondoo iwe juu yetu. Utuongezee imani Bwana, utuongezee imani Kristo, utuongezee imani Bwana wa majeshi, utuongezee imani Bwana. Tusaidie Mungu tukaweze kuamini katika ahadi zako, katika neno lako. Ndipo sababu tunakuja mbele zako tukiomba kwa ajili ya kujazwa na Roho wako Mtakatifu. Twende mbele za Mungu tukaombe kwa ajili ya kujazwa na Roho Mtakatifu, lakini pia tuombe kwa habari ya karama. Tunapojazwa na Roho Mtakatifu, tuombe kwa ajili ya karama. Limekuwa ni ombi letu la lazima kuomba kwa habari ya karama ya kunena kwa lugha mpya na karama ya kutoa unabii. Twende tukaombe kwa ajili ya kujazwa na Roho Mtakatifu na karama za rohoni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako Mungu tukiuliza mkono wako wa neema ule wa kuume ambao Mungu umeuinua sana. Tunauliza Mungu kwa ajili ya neema ya ujazo wa Roho wako Mtakatifu ndani yetu. Baba, ninaomba tujaze na Roho wako Mtakatifu. Mungu wa neema, ninaomba tujaze na Roho wako Mtakatifu. Baba yangu, ninaomba tujaze na Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tujaze Bwana na Roho wako Mtakatifu. Tujaze Mungu wa neema na Roho wako Mtakatifu. Tujaze na Roho wako Mtakatifu Bwana, lakini pia ukiachilia neema ya karama mbalimbali ndani yetu. Limekuwa ni ombi letu mbele zako Bwana, Tukikusihi Mungu uachilie neema ya karama ya unabii na karama ya kunena kwa lugha mpya ndani yetu. Achilia kwenye makundi yetu ya kusifu na kuabudu. Achilia kwenye makundi yetu ya uinjilisti na uponyaji. Achilia kwenye makundi yetu ya makanisa ya mitaa. Achilia kwenye fellowship zetu, kwenye jumuiya zetu. Achilia Baba, tunakusihi kwa neema yako. Tunakusihi Mungu kwa neema yako. Achilia neema Mungu wa karama hizi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba tusaidie. Ndipo sasa Mungu tunakuja mbele zako, tunaomba neema ya utayari wa kukabiliana na siku ile ya mwisho. Hebu twende mbele za Mungu tukaombe, mpendwa mwana wa Mungu, kwa habari ya utayari, kuwa tayari siku ile ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana Biblia inasimulia, Kristo mwenyewe anasimulia jinsi ambavyo siku ile itakuwa ni ngumu, itakuwa ni siku ngumu, ni siku ngumu. Kwa hiyo ni muhimu sana tukamwomba Mungu neema ya utayari, neema ya utayari. Siku hizi za mwisho kabla Kristo hajaja zina matukio mengi sana, yakiwemo hata kanisa kudanganywa. Sasa kama kanisa linaweza likadanganyika, ujue kwamba sio siku rahisi. Kwa tuende tukamwombe Mungu atupe neema ya kuwa na utayari kabla ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana hakika Bwana yu karibu. Kama ulikuwa hujui, Yesu yu karibu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuja mbele zako Mungu pamoja na mpendwa wangu huyu, tukiomba Bwana neema ya kuwa na utayari kabla Kristo hujarudi hapa duniani. Tunaomba Mungu neema ya kuwa na utayari. Bwana wetu na Mungu wetu, tunaomba neema hii, tunaomba neema hii Bwana, tunaomba neema ya utayari. Ninaomba Roho Mtakatifu neema ya utayari. Nisaidie Mungu kuwa tayari kukupokea Yesu. Oh Bwana, naomba tusaidie, maana neno lako linasema utakuja kutoka mawinguni, utashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Na sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Baba, katika jina la Yesu tunaomba neema ya utayari huu. Si watu wengi kwenye makanisa yetu ya mtaa yana utayari wa kukulaki Bwana mawinguni. Si watu wengi kwenye makundi yetu ya uinjilisti wana utayari wa kukupokea Yesu siku ile ya mwisho. Si watu wengi kwenye makundi yetu ya sifa na kuabudu yana utayari wa kukupokea Kristo mawinguni siku ile. Si watu wote Bwana wana utayari. Si watu wote Mungu wana utayari. Lakini hii ni neema ambayo Mungu umetupa. Nami ninauliza mkono wako wa neema, utusaidie Bwana, utusaidie Mungu wangu, utusaidie Jehova, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Baba, ninaomba utusaidie kuweza kuipokea siku ile, kuweza kukabiliana nayo siku ile, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaomba ukapate kutusaidia. Ndipo sababu tunakuja mbele zako tukiomba Bwana utusaidie Mungu kuendelea Bwana kuwa nuru, kuendelea kuwa chumvi ya dunia. Bwana, ninaomba utusaidie. Mungu wa neema yote, naomba utusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninauliza neema yako Roho Mtakatifu ikapate kuwa pamoja nasi. Baba, tunakubariki, tunakutukuza. Ndipo sababu tunaidhabihu siku nzuri ya Ijumaa leo mikononi mwako. Twende tukaombe kwa ajili ya Mungu kutujalia neema ya Ijumaa nzuri ya leo. Kataa, pinga kila mipango ya adui, kila mipango ya adui ambayo ameipanga juu yako katika siku njema ya Ijumaa leo. Nenda ukaikatae, nenda ukakatae, nenda ukakatae kila roho ya ugomvi. Achilia roho ya neema juu yako. Mwambie Mungu akusaidie neema ya kuweza kuyatenda matendo yake makuu kwa uzuri na utakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninauliza neema Bwana juu ya watenda kazi ambao Roho Mtakatifu umenipa neema ya kusafiri pamoja nao katika siku ya leo ya tano ya maombi yetu. Baba, ninakubariki mno kwa watoto wako wa kike na wa kiume. Ninakubariki mno. Ninaomba Baba ukapate kutusaidia. Tunaikabidhi siku hii mikononi mwako. Ziko hila za shetani ambazo zimejipanga kinyume nasi. Baba, tunasimama kinyume na hila hizo. Tunasimama kinyume na hila hizo. Tunasimama kinyume na hila hizo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia moto wako Roho Mtakatifu, moto wako Mungu Ukatuzingire, ukatuepushe na uovu, ukatuepushe na ubaya, kila ubaya ambao kuzimu umejipanga kinyume nasi, tunaoharibu uharibifu huo, tunaoharibu kwa jina la Yesu, tunaoharibu kwa jina la Yesu, tunaoharibu kwa jina la Yesu, tunaoharibu kwa jina la Yesu. Tunaomba neema yako Bwana ikawe pamoja nasi, ikawe katikati yetu, ikawe pamoja nasi Bwana, ikawe pamoja nasi Mungu. Bwana, ninaomba ukapate kutusaidia. Neema yako Baba iwe pamoja nasi. Tunakubariki Mungu, tunasema asante kwa ajili ya siku hii. Tunaiweka wakfu mikononi mwako, na sisi sote tunajiweka wakfu mikononi mwako, ya kwamba Bwana tutaenda kukutumikia, ya kwamba Mungu utaenda kutuonekania, ya kwamba Jehova utaenda kutupa nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, naomba ukapate kutusaidia. Baba, ninakubariki kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako Mungu ni za milele. Ninaomba neema yako Mungu ya utukufu ikapate kukaa juu ya wajoli wako hawa ambao wamelitumaini jina lako, maana neno lako Mungu linasema wote waliokutumaini wewe Bwana hawajawahi kuaibika, hawajawahi Bwana, hawajawahi Mungu wangu na Baba yangu. Nami ninauliza neema yako ya kusaidiwa na wewe kwa ajili ya watoto wako hawa kike na wa kiume. Bwana, ninaomba ukatufadhili kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako Mungu ni za milele. Nami nawabariki watoto wako mahali popote walipo, mahali popote walipo, mahali popote walipo. Baba, ninawabariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawabariki kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaomba ukaonekanie katika jina la Yesu. Nyayo za miguu yao zikatakaswe kwa neno lako, zikatakaswe kwa jina lako, zikatakaswe katika jina la Yesu. Na kila mahali wanapoingia na kutoka, Baba, pakafunikwe na nguvu yako. Nawe Bwana ukawe sababu ya wokovu katikati ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba tukisema amen. Pendwa mwana wa Mungu, mimi ninakutakia baraka za Mungu, siku nzuri ya Ijumaa leo tunapoenda kutafuta uso wake Mungu. Hebu Mungu akaweze kututia nguvu katika mapenzi yake, neema yake ikawe pamoja nasi. Una jambo lolote la kutushirikisha, ninaomba usisite, naomba uniandikie, nitumie message, nipigie simu 0758443873. Mungu wangu mwema na mwaminifu akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana, haja kwako kukiondoa kinara chako.